Kuna time unauza sumu ili ununue maziwa, kwa maana maisha ndivyo hivyo ambavyo anataka. Binadamu wengi kanao kwa tazari, kwa maana unayemwazima kiatu leo, kesho anaweza kukata mguu. Mwaka 900 katika bara Asia kulikuwa na tamaduni ya kuzikwa wajane baada ya waume zao kufariki. Tamaduni hiyo iliitwa Sati Pratha, kwamba mwanamke akiwa akifariki mwanaume anaacha kwa ajili ya kuendelea na maisha kama kawaida. Lakini akiwa akifa mwanaume, basi mwanamke yule yeye anazikwa pamoja na mwili wa mume wake kwa ajili ya kumsindikiza mume wake, aidha kwa kuchomwa kisu au kwa kuchomwa ndani ya moto. Lakini akiwa akifa mtukufu, malkia au mtu yote mwenye cheo, alikuwa akizikwa yeye pamoja na watu wote ambao walikuwa wakimzunguka. Hiyo ndio tamaduni ya Sati Pratha. Pengine nimekukumbusha wapi unaikumbuka tamaduni hiyo. Watoto wa 2000 ni ngumu sana kuielewa. Nami nakaribisha kutazama Mpenja TV, kwa maana hapa sisi tunazungumza michezo tu. Asante kwa Betika, kampuni namba 1 ya michezo ya kubashiri Tanzania. Wametoa zaidi ya milioni 100. Ushindi wewe tu kwenye ule mtoko wa kibingwa kutazama game zote kubwa za Simba na Yanga ki VIP. Unatakiwa kufanya wewe ni kuweza kutembea ile website yao www.betika.co.tz, uwe mmoja kati ya washindi au mtatazama mechi zote za Simba na Yanga ki VIP. Leo niko na Pado MC, mwanachama, shabiki, lakini pia msanii wa klabu ya Young Africans. Pado, inakuwaje brother?
Safi kaka, kwema?
Kwema mzima?
Ah, mimi mzima kabisa.
Tutazame kamera za Mpenja TV hizi hapo zinakutazama leo hii. Pado, tamaduni ya kuzika watu wakiwa hai wajane ya Sati Pratha. Uko wewe kuisikia tamaduni hiyo?
Kwa mbali sana, ingawa sikutaka kuifahamu kiundani, mimi masuala ya kutisha tisha huwaga naogopa. Hivi vitu vya sanda sijui nini nasikia kwa wenzetu. Kabisa kabisa.
Sasa Mpenja TV tumeamua kukusanua na hila hapo. Sado, wewe ni msanii wa klabu ya Young Africans. Natamani kwamba uweze kujiintroduce wewe mwenyewe kupitia kwa kazi zako. Hebu tupe kiladha kidogo.
Tumesajili majembe wao wakasajili laini. Oya kuja kushtuka wanangu, bingwa 30 Azizi Pacome amechukua ameweka wa Dube Abuya amechukua ameweka wa.
Unapataga vibe gani la kuweza kuandaa hizo nyimbo ambazo unakuwa unazimba mara nyingi?
Vibe ndugu yangu, mimi nauaga na vibe muda wote ninapokuwa na maisha yangu ni Yanga. So kila ninachokifanya nafanya kwa ajili ya klabu yangu. Kwa muda wote
Tutazame kamera ukiwa tunazungumza.
Muda wote nakuwa na vibe, umeona nimekula jezi yangu vibe nini, uzi wa kisasa. Kwa hiyo kila kitu kwangu mimi ni vibe. Huwezi kunikuta nimenuna. Ila unaweza kunikuta nikawa mnyonge, kwa sababu na tabia ya kuwa mnyonge. Ila huwezi kunikuta nimenuna.
Turudi nyuma kidogo. Safari yako ya kwanza kuitumikia klabu ya Young Africans kama msanii kidogo japo tujuze afu tuendelee.
Kwa nyuma nilikotokea, kwa changamoto, kuna ugumu. Sio rahisi kuingia kwenye klabu kubwa. Mimi sikushikwa mkono na mtu kusema huyu mjomba wangu njoo hapa, ingia klabuni, fanya unachokifanya. Hapana. Mimi nilianza kustruggle kidogo, nimekula msoto mpaka unaniona hapa. Nashukuru Mungu. Ugumu ulikuwepo, lakini sasa hivi kila kitu kinaenda sawa. Namshukuru Mungu kwa kweli. Namshukuru sana Mungu, nashukuru viongozi wangu. Nashukuru pia wananchi kwa sababu bila wao singekuwa hapa, singekuwa hapa kwa kweli.
Dili linavyoanza kuja kwa mara ya kwanza kwamba ni wewe unatumia akili yako kusema niandike kazi hii, au labda pengine club inakuwa na kukomandi bwana, kuna issue moja, hebu fanya kutengenezea kazi.
Yaani mimi mara nyingi sana, unajua ukiwa umepigwa na ziki au ukutana na shida nyingi, changamoto za maisha, unapokuja ukapata mwanga wa fursa, unatamani wewe kuwa mbele ya muda. Sio, unaelewa? Yaani mimi muda wote natamani kuwa mbele ya muda. Wewe unaweza okay, wewe unaweza ukasema bado mimi na nyimbo mpaka Djigui Diarra, yani niko mbele ya muda, nina nyimbo za wachezaji wangu nyingi mno. Kwa hiyo singojei niambiwe. Yaani mimi nikiambiwa tu bwana bado tunahitaji kitu fulani, mimi nafanya tu marekebisho, lakini kitu nakuwa ninacho kabisa. Mfano nyimbo ya na historia kidogo, wimbo wa Prince Dube.
Hapo bado.
Ile nyimbo mimi naimba studio nalia ndugu yangu. Nyimbo Nyimbo ya Dube mimi naimba studio nalia.
Lia kabisa ya Dube.
Nalia kwa sababu nilikuwa nimepata taarifa ambayo ilikuwa sio nzuri kwa upande wangu. Umeona? Ilibidi niache kile ninachokifanya. Umeona, kwa yani ile nyimbo naimba nililia, afu unajua kipindi kile kilikuwa kipindi cha usajili cha Dube, Chama, uvumi uvumi. Sasa mimi si mzee wa kwenda mbele ya muda. Kwa hiyo nikatumbukia studio kutokana na tetesi zile, uvumi wa nje, mimi nikafanya vitu vyangu kama ninavyofanyaga. Maana chukua nyimbo ya Diarra tayari, chukua nyimbo ya huyu, ninachokisikia mimi huko kwenye maredioni huko, kwenye magazeti, bwana sijui anakuja Chama.
Sijui anakuja Dube, sijui Abuya. Mimi niko studio natengeneza nyimbo tu, natengeneza nyimbo. Sasa sijui ilikuwa kwa vipi ndugu yangu, ile taarifa ikavuja. Ikavuja, kuvuja kidogo ikawa tafarani. Unajua watu wanatumia pesa kwenye usajili alafu unaonekana unavujisha. Mimi kwa udogo wangu wa mawazo, unajua sikuona kwamba hiki ninachokifanya mimi najua kama ni sehemu yangu ya kazi. Kumbe watu wanawekeza mabilioni ya pesa. Kija kuonekana wewe unavujisha afu upo karibu na klabu, kesi kubwa. Utaambia nini viongozi? Kwa hiyo mimi nilivyotengeneza ile jumba likawaka moto rafiki yangu, ikawa kidogo sintofahamu zikawa nyingi. Ikabidi niache ninachokifanya. Kwa hiyo nilivyokitengeneza kile, nimetengeneza nalia studio. Na see, yani mimi ndo nimekuwa hivi. So poa.
Kwa manake kutengeneza nyimbo zako unatumia gharama yako mwenyewe?
Hamna, klabu inanisupport. Mzee unakuwa msanii wa klabu tena afu unatoa hela mfukoni. Na klabu inanisupport. Klabu inanisupport.
Miongoni mwa interview moja nimezisikia ulikuwa unasema kwamba Kamwe bwana alikutoa matopeni na kukuweka hapo ulipo. Wewe na Ally Kamwe mna historia gani?
Ally Kamwe ni afisa habari wetu, lakini pia ni kijana mwenzangu, yani ana pati nyingi kama brother, amenizidi mkubwa kwangu kama brother, lakini pia ni kiongozi wangu, lakini pia bosi wangu vile vile, umeona. Na mimi niko pale kama shabiki, mwanachama wa Young Africans na kadi mimi ya wanachama, umeona. Pati yangu mimi ni hamasa. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kushiriki kwenye hamasa, ndipo nilipokutana na Ally. Nilikuwa siitwi, nilikuwa naenda. Yaani nikiona tu kwenye peji ya Yanga, bwana Yanga leo wako sehemu fulani wanafanya jambo fulani, mimi naenda na nyimbo zangu, nakutana na MC wangu pale Alwatan, bwana ikipanduka, naomba mimi tie maneno matatu hapo kwa klabu yangu, mimi naimba nini. Sasa hadi akawa ananiona, mbona kama na kitu huyu. Hebu njoo kwanza, kipindi kile nilikuwa natoa nyimbo ile 3000 ile ya soda, afu kiingilio kwa Mkapa Lupaso pale mzunguko kulikuwa 3000. Kwa hiyo ile nyimbo ilitumika kwenye hamasa kuhamasisha watu wao wanakuja viwanjani.
Ulipita na ule upepo.
Nilipita na ule upepo, lakini nikapoteana tena katikati, nikaja kuibuka kwenye nyimbo ya Pacome.
Okay.
Na ile niliibuka kwa sababu kulikuwa na zile slogan za mechi kubwa kuwapa majina ya wachezaji. Ndipo mimi pale nilipokuja kuonekana Mbogo sasa. Pale Pacome muda tuna majirani na nini nini. Kwa nini Dube? Dube nimeimba kabla hajapewa siku kwa sababu Dube ni mchezaji ambaye namkubali sana. Alafu ni goal machine, anakuchinja, anatabasamu.
Okay.
Kwa hiyo yani Chama pia, yani na mimi na nyimbo zote mbona.
Sawa. Pado.
Naam.
Mimi nataka tuingie na engo moja, sawa? Mimi nakuwa nakutajia picha za hawa watu ambao mko nao kwenye club, either ni mtu yoyote ambao ni mhusika wa club ya Young Africans, alafu wote mdefine kwa neno moja huku ukiwa umefocus mbele kwenye kamera za Mpenja TV ili wadau wa Mpenja TV waweze kuzungumza na wewe, waweze kukutazama kwa picha angavu ambazo media anazirusha hapo. Niko na Haluatani huku, lakini pia tuko na Dakota de la Veda, huyu MC wa Club Young Africans. Mdefine mtu moja moja kwa character yake. Tunaanza na Haluatani.
Ana upendo sana.
Dakota de la Veda
Ana moyo sana.
kivipi hapo?
Aruata ni ukimkuta Aruata nikakunja uso wake. Mimi sijai kumkuta kakasirika yule bwana. Ila kuna kipindi fulani nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye ana stress kutoka labda kipindi ndo anaoa, Aruata anaoa shughuli, si unajua kuandaa shughuli mtihani wake. Pilika pilika vitu vingi, kwa nilikuwa kienda pale kabla hajapewa likizo, nilikuwa namuona kama mtu fulani ambaye amepoa, ana mawazo mengi. Ndio mara yangu ya kwanza. Lakini mara zote nikikutana naye kipanduka, ni mtu ambaye yuko na furaha tu, afu hana baya jamani, amenyoka.
Sawa. Privadinho pamoja na Ali Shabani Kamwe. Tunaanza na Priva.
Priva anaweza kusema ni mindset.
Mindset.
Ni mtu ambaye yani ana mipango mingi. Ana mipango mingi. Yani ni mtu ambaye amekaa, yani ana mipango mingi.
Okay.
Ana mipango mingi sana kupata riski, kuendesha vitu vyake, masuala ya internet ya social media hizi nini nini. Yani ni mtu ambaye mindset, yani sijui nimuelezee vipi.
Sawa, tuende kwa Ally Kamwe.
Ally Kamwe genius.
Genius.
Yule genius.
Credit kubwa sana vipi?
Yule jamaa anaweza akazua mjadala hapo hapo katika mazingira ambayo hukuyategemea. Alafu mjadala ukakufungua wewe, ukakupa elimu vile vile.
Okay.
Ni mtu ambaye yuko sharp sana kwenye mazungumzo, kwenye Kwenye mipango yake. Yaani anatumia akili nyingi mno. Mimi kwa siku nishawahi kumuulizaga, kaambia wewe hivi vitu unakuwa umelala asubuhi umeamka unakuja kuvisema huku klabuni au inakuwaje? Anambia wewe Pado wewe vipi wewe? Nishangaa. Yaani yeye ndio yuko vile, Mungu kamuumba vile. Ni mtu ambaye yuko yaani ubongo wake unakimbia mno.
Okay, sawa. GSM pamoja na engineer. Anza na GSM.
GSM ni tajiri wa mpira. Tajiri wa mpira, yani hana mbambamba kwenye swala, hana mbambamba kwenye swala la mpira hususan Young Africans na mpira mzima wa Tanzania.
Ana mbambamba. Sawa, kwa engineer?
Engineer ni baba wa mpira. Yule tajiri huyu ni baba wa mpira. Yaani nikizungumzia engineer namzungumzia rais wa vilabu vyote Afrika. Ina maana hata makolo pia wanaruhusiwa kumwomba ushauri engineer, ila ni kiburi chao tu. Sio, unaelewa? Ukija Young Africans ndo rais wetu, hana mbambamba, miaka 5 engineer. Haipingwi hiyo.
No, kuna Pado kuwa msanii wa club lakini pia kuwa mwanachama na mshabiki. Natamani kufahamu kwenye upande wako kwa sababu ni msanii ambaye unajichanganya na kwenye hamasa zote za klabu unakuwepo, klabu iko sehemu gani na wewe pia unakuwepo. Yaani sio yule mtu ambaye umejibrand kitofauti kwamba kuna mazingira ambayo hauonekani onekani sana, lakini wewe kila timu inapokuwa hamasa zake na wewe unakuwepo. Hivi umejijenga kwa aina gani ya usanii wako kwa engo kama hiyo?
Mimi Pado kama Pado. Hili jina limekuja kutokana na harakati zangu za hamasa, kuhamasisha watu waje uwanjani kwa kukata tiketi mapema na nini. Umeona? Mimi nafikiri kujitoa kwangu kwa klabu ndo kunanifanya pia thamani yangu ipande. Unajua Yanga bendera yake ile imebeba hisia za wanachama na mashabiki wa Yanga. Kuna watu wamepata ulemavu, kuna watu wamekutana na majanga kupitia Yanga, kuna watu wamekutana na matatizo, changamoto. Mpaka sasa hivi tupo kwenye kipindi cha raha. Acha klabu yangu ifanye vizuri, tumepitia msoto sana. Kwa hiyo mimi ukiona mtu anakuambia bwana Pado analinga, Pado anavimba, sijui nyimbo mbili tu anajiona sijui nani, sijui nini. Bwana wewe kama kibao mpige, hata konzi mpige. Wewe unamsingizia huyu mtu, mbona yuko hivyo? Mimi bro, kwenye mvua nipo, kwenye jua nipo. Yaani timu yangu mimi, yani nimeanza kujitolea mpaka sasa hivi timu inanifikiria. Unajua? Mimi nilikoanza nimeanza kujitoa mpaka sasa hivi timu inanifikiria. Unaona, kwa hiyo sio jambo dogo kwangu na mimi najitoa. Hii sio leo tu, kila siku utaniona na utaniona. Sikuna hamasa zinakuja hapa, kuna mechi tarehe 24 ndio ya kwetu hiyo. Hiyo mechi tunaanza vurugu Jumatatu ijayo. Kila chocho ya daa, kila mtandao unaojua wewe ni Yanga tu na timu nzima ya influencers. Kwa tutakuwa kuna yale majanga yalitokea wiki ya wananchi. Kuna ndugu zetu watoka mikoani wakiwa wanakuja kutazama mechi, wale huwa wanakata tiketi wakishafika huko. Kuna changamoto ukifika uwanja unakuwa yani full capacity, yani watu mtiti nje mtiti. Sasa unakuta tiketi hajakata, tiketi zimeisha kabla, inakuwa changamoto. Unajua tiketi haiozi. Yaani lazima tuambiane wananchi, tiketi haiozi. Kama umepata kiakiba chako, leo umesema umekula umeshiba, hichi kichobakia hichi, kama unakata tiketi yako ya mzunguko au VIP kule, kata mapema, tiketi haiozi. Unakuwa nao mfukoni ili kuepusha vurugu. Ukiwa free weekend unakuja kuenjoy. Siku hizi mechi za wananchi ni sikukuu, yani mtoko kabisa, ni mtu unakuwa kodi zako nini, uko na bebe, unaingia zako site. Huyo unaenjoy, yani pale burudani tu.
Una pressure.
Na hakuna burudani nzuri kama tuanze kufungwa. Bwana we, tukianza kufungwa tunakuja kama nyuki. Pale ndo tunaanza kuenjoy sasa football ukiwa uwanjani. Wewe unakuwa mkazi wa Dar es Salaam, au sio? Mpenja. Wewe unakuwa mkazi wa Dar es Salaam. Yanga inacheza kwa Mkapa. Unajaa vibanda umiza. Ase ni kukosea adabu mpira wa miguu. Kwa raha tunazozipata. Kuna watu wa Simba wanatamani kuja Yanga, unajua. Wakuja kuficha kule maumivu yao. Sisi kwetu huku ni burudani. Kata tiketi mapema, wai. Uwanja ujae, tusapoti timu yetu. Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho mimi nakiona kwangu. Bado mimi sio mtu wa kuvimba, sio mtu nivimbe na nini, pumzi ya Mungu. Umeona? Naishi kuomba omba Mungu kila siku, kesho yangu iwe njema. Tulikotoka tunakujua sababu tunaona tulivyovipitia, ila tunakokwenda hatujui. Mimi kesho yangu ijui. Unanikasirikia mimi, hujui nyuma yangu kuna kina nani. Unanichukia, unaniandalia zengwe mimi kwa lengo la kuniharibia ama kunisema vibaya, watu wanitoe maana katika umma wa watu.
Angalia nyuma yangu mimi kuna nani? Hujui mimi nimetokea wapi unajua. Mimi sipendi kujibu. Mara nyingi sana kuwaga mkimya. Kwa hiyo ninavyojitoa kwenye hamasa, jasho langu, umeona? Akili zangu, nguvu zangu ninavyotumia kuimba nyimbo za klabu, nafanya kwa mapenzi bro. Nyimbo naimba mimi, msanii mwingine wa kawaida wa Bongo Flava ukimfuata anataka milioni 30 kwenda juu huko. Mimi naimba kwa mapenzi unajua. Kwa hiyo anatokea mtu tu ananichukia bila sababu za msingi. Sasa sijajua ndo sema riski mtu, lakini mimi nawapenda watu wote, hususan wana Yanga, yani ndo familia. Yani mimi naamini hivyo. Yani naamini siku moja bwana Pado, bahati mbaya Mungu kamchukua kafumba macho. Umma wananchi hawana baya.
Bado Agasti 17 kuelekea kwenye hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika, mko na Vital'O ya kule Burundi. Walimaliza wakiwa na point 72 kwenye ligi ya Burundi. Lakini pia semaji lao limesema kwamba mkiwafunga atajiudhuru. Wewe Pado sasa unaiona wapi timu yako kuelekea mchezo huo, na kweli mtawafunga Vital'O?
Kwa mtu yoyote anaweka ahadi kwa ajili ya Yanga, hicho kitu anachokiwekea ahadi kakichoka. Umeona? Yaani kama kitu umekichoka unatoa ahadi tu. Mtu wa mwisho kumsamehe tulishasema Mwijaku, si ndio? Kwa hiyo unapotoa ahadi usije ukatoa ahadi kuhusu Yanga. Huyo jamaa hivi ninavyozungumza bado kusaini tu. Na msemaji wetu alishasema kabisa, huyu jamaa kazi hana. Mpaka dakika hii ninavyozungumza huyu jamaa tena kazi hana. Yanga usiweke kidau. Tena huyu atazalilika, bora hata yule mwenzetu Mwijaku alifungwa goli kimoja tu. Lakini huyu atazalilika. Yaani huyu mawili hajapigwa mkono 7. Yaani hivyo ni vitu vya kawaida sana. Sasa wewe ukitokea huko eti leo mimi mke wangu namweka rehani, Yanga sijui yeyote yule. Yaani kwa Yanga hii mlete Mamelodi. Yaani mtu ambaye atapata sare kwa Yanga hii Madrid.
Madrid.
Mimi ndo nakupa hiyo. Madrid ndo akupata sare. So alikuja wale nani wale tulicheza kule nini pre-season na wale Wajerumani.
Augsburg.
Wale Wajerumani. Wale Wajerumani walichokutana nacho, hatukuwa full ile game unajua. Tulikuwa normal tu. Lakini walichokutana nacho wao wenyewe wakasema kweli hii this is Young Africans. Kwa hiyo walitufunga lakini kwa sababu lakini Yanga sisi tuko vizuri sana. Yaani timu wao wenyewe wanajua yani sisi akitokea yani sijui nani atakuja kupata hata sare kwa Yanga hii msimu huu.
Sawa Pado.
Msimu huu hakuna atakayepata sare.
Maana yake unaamini kikosi chako full squad iko vizuri kabisa.
Babu, asa fikiria akianza Chama nje kwa Pacome, akianza Azizi nje kuna Abuya, anza muda uchoko. Yaani ile timu mzee sio FA pata sare. Mimi sijui atakayepata sare, sio atakayetufunga kwenye ligi kuu au huko FA. Atakayepata sare simuoni.
Hebu panga kikosi chako kwa sanaa yako ya uimbaji.
Yaani
Unapanga kikosi huku ukiwa unaimba kwa kukimbia na kipanga. Mtakachoanza dhidi ya Vital'O.
Djigui Diarra anaanzisha kwa yao Kwasi. Kwasi naye anagusa moja one touch. Anachukua Baka, naweka kwa Nondo Bakari. Nani? Boka anamwaga mijaro hatari. Mama wataanza kupoteana. Kipa na beki watalaumiana. Yaani wao watalaumiana sana. Nakuja hapa kati hapa. Hapa kati hapa mimi namtia Mudathiri haya. Mtu kazi kabisa. Piga simu unapokea chap tu. Haina kukata chaji. Alafu kuna huyu mwamba Duke Abuya.
Wapange kwa kuimba hapa, anzia hapo kwa Mudathiri ambao unaanza naye kati hapo.
Sasa hapa wewe hapa. Wanakulipa mtihani. Unajua kuimba freestyle, hizi freestyle mtu ambaye anapatia freestyle nchi hii. Kiachana marehemu Ngoya, mwanangu Fumao.
Sawa, sasa maliza kwa mashabiki wako hapo kwa kuwapa jambo moja kidogo. Mike hapa.
Mimi leo nataka niimbe kionjo cha Triple C Chama. Triple C mwamba wa Lusaka, wameamunya cha moto atakipata. Kiboko ya mabeki Chama, mwalimu wa chenga Chama, bingwa kwa mechi Chama, wananchi tucheze tuimbe tuserebuke leo Chama, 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 Chama.
Sio poa. Bwana, wananiita Pado MC, African Choice, African Voice, fahari ya wananchi. Harbag.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni msanii wa klabu ya Young Africans Pado MC. Mimi naitwa Biba Phrase Kirumba, ndio kodi ya ushindi. Nyuma ya kamera mhusika Medi Designer, endelea kuikumbatia Mpenja TV kwa maana hapa sisi tunazungumza michezo tu. Enjoy.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.